Nilikuwa nimekuarifu kuwa kabla ya kwenda mapumziko kuna makala ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Charity Tanui kuhusiana tuna swala la maharimu kujamiana katika kaunti ya Busia, na ni kwamba kufuatia ongezeko la visa vya maharimu kujamiana katika kaunti hiyo, viongozi wa dini sasa wamejitokeza na kutaja swala la umaskini na wazazi kukosa kuwajibika kuwa chanzo kikuu cha tabia hiyo, huku vilevile wakisisitiza kuwa pana haja ya umuhimu wa kuhamasisha jamii kuhusiana na swala lenyewe. Alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya waathiriwa mwanahabari wetu Charity Tanui na vilevile viongozi eneo hilo na kutuandalia makala yafuatayo. Hebu tutazame.
Akanisukuma kwa kitanda, akanitoa nguo, akanifunika mdomo na pilo, alafu akalala na mimi. Sasa mimi simuiti kama babangu, jamani, nilifanyia mtu azifanyia mtoto wake.
Akaniita kwa nyumba, akaniambia nikae kwa kiti, akatoa kiboko then akanitumia. Siku ya pili tena akanitumia. Siku nyingine nikashika ujauzito wake, alinichapa.
Akatuma sister yangu na mamangu akambo waende kwa duka. Kisha akanichukua akanifungia kwa nyumba, akanishikia panga, akaniambia nisipolala naye ananikata nayo. Akaniambia nitoe nguo zote, na alikuwa ameweka hapo kiboko, akaniambia nisipolala naye ananichapa, akanilazimisha tena akalala na mimi.
Ni sauti za kuhuzunisha za baadhi ya waathiriwa wa visa vya maharimu kujamiiana katika kaunti ya Busia kutoka maeneo bunge ya Matayos, Butula na Funyula. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za watoto na wanawake wanaodhulumiwa katika jamii la REP, Mary Makoha, anasema idadi ya visa hivi katika kaunti hizi inazidi kuogofya. Mkurugenzi huyo anasema kuwa kwa kipindi cha miaka 2 iliyopita, afisi yake imesajili zaidi ya visa 50 ambavyo vimeripotiwa na jumla ya visa 13,000 tangu mwaka wa 1998.
We've had about like 52 cases of incest in the last 2 years, but out of those, I think it's only about 8 that are in court. When incest happens, everybody comes in to stop the case from going on. Right from religious leaders, you will get the mchungaji has said this case should stop here because how do you go to court with your father? You get the clan elders, the family members. I have over 13,000 cases since 1998 of defilement. Incest becomes a very big problem. Incest is where a child is sexually abused by a close relative.
Aidha, hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Belusi Ambasi ameelezea kusikitisha kuwa kati ya mwezi wa Januari hadi mwezi Mei mwaka huu zaidi ya kesi 70 za unajisi zilifikishwa mahakamani huku nyingine zikiwa miongoni mwa maharimu.
The matter of incest in Busia is so serious that the previous Chief Justice, Maraga, required me to write a report. We note with a lot of concern that there are very high cases, very high numbers of cases of incest and defilement in this region. As I speak to you right now, this year alone, we have registered over 70 defilement cases. These are the ones that have been reported to police and brought to court. We can no longer continue denying or living in denial that fathers are preying on their daughters.
Mwenyekiti wa muungano wa viongozi wa dini ya Busia Interfaith Leaders Askofu George Odhiambo ametaja suala la umaskini kuchangia pakubwa ongezeko la visa.
Kuna vitu kadhaa ambayo imechangia yale ambayo yanatendeka wakati kama huu. Umaskini inachangia kwa njia hii. Unapata kwamba jamii wanaishi katika nyumba moja, one bedroom, na jamii wanakuwa mpaka watoto wanakuwa wazima ikiwa wako tu pale kwa one bedroom. Mama na baba wanalala kwa bedroom, watoto ambao ni mchanganyiko, ndugu na dada, ambao tayari wamefika katika kiwango ambao wako active sexually, wanalala mwingine pengine analala kwa sofa set na mwingine pengine analala chini. Kwa hivyo hiyo inachangia pia kwa kikubwa, kwa sababu ya tamaa ya mwili.
Mbali na suala la umaskini, askofu ameelekeza kidole cha lawama kwa wazazi, hasa akina mama katika jamii, kwa kuzembea kujukumika kutoa mwelekeo kwa watoto wa kike, jambo linalowakosesha maadili na kuvaa mavazi yanayovutiwa washukiwa kutekeleza unyama huu.
Zamani wamama walikuwa wanashauri mabinti hali ya kuvaa na nguo za kuvaa. Saa hizi unapata kwamba mabinti wanakuwa mpaka anakuwa teenager, mwili ina sexually mwili inakuwa mpaka unapata kwamba katika ile nyumba binti amevaa nguo ambayo ni fupi sana, baba ako mahali pale, ndugu yake ako mahali pale na kila kitu, na unapata kwamba this girl is half naked. Na this thing inalure some of these people into sexual lust.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Busia Lucy Ambasi anasema licha ya kuanzisha hamasisho dhidi ya unajisi na maharimu kujamiiana, mahakama hiyo haitasaza yeyote atakayepatikana na hatia ya kufanya kitendo hicho, ikiwemo kufungwa maisha.
We have started engaging with the Fourth Estate, and that's why we are having this conversation today, so that there is more awareness. Please remember that sleeping with your daughter is a serious offense.
Kwa sasa Askofu Odhiambo anatoa wito kwa jamii kukuza watoto wao katika misingi ya Kikristo ili kupunguza visa hivyo.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Unapata kwamba ikiwa familia wataingia katika mwelekeo wa neno la Mungu, utapata kwamba jambo kama hizi hazitakuwa zinatokea. Kwanza, watoto wanaenda Sunday school, wanafundishwa kumtii Mungu, wanafundishwa namna ya kuvaa. Kama mtoto wa msichana anafundishwa namna ya kuvaa nguo ambao inamletea pia heshima. Lakini saa hizi unaona namna gani wako nje ya kanisa, na hata makanisa yetu ya wakati huu wamekubali hizo system kuingia ndani ya kanisa.
Askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale, Daktari Robert Magina, ambaye anatoa changamoto kwa wazee katika kijiji kuhamasisha vijana, makanisa kutoa mafunzo mbali na serikali kuongeza mafunzo ya maadili ya jamii katika mtaala mpya wa elimu.
Usaidizi wa zamani ulikuwa ya kwamba tulikuwa na watu wazee waliokuwa wanakaa na watu ambao wamepatikana kwa mambo hayo na kuwashauri, lakini saa hizi hao watu hawako. Sisi kama kanisa ni kuhakikisha ya kwamba tuko na social education program wanafanya, maana kuna ujinga mwingi. Tukiwa na haya mafunzo kuwa sehemu ya education.
The children, when they report, they are victimized, they are punished, they are sent away from home, they are cursed, and they have been abused by a parent who is supposed to be caring for the child. And any culprit who is brought to court and is found guilty upon sufficient evidence will face the full force of the law.
Wazee katika jamii wametakiwa kuhamasisha vijana, makanisa kutoa mafunzo mbalimbali na serikali kuongeza mafunzo ya maadili katika jamii na mtaala wa kisasa wa kielimu. Charity Tanui, Kaunti ya Busia.
Asante Charity Tanui kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia.